Hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano ameendelea kuishi katika mioyo ya Watanzania wengi. Watanzania wengi wanamkumbuka, machozi huwatoka na moyo wao huvunjika sana wakikumbuka utendaji wa rais huyu ambaye alikuwa ni shujaa, kiongozi shupavu, mtetezi wa wananchi na mtetezi wa rasilimali za umma. Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika utawala wake alifanya maajabu makubwa, kwani alionyesha madhaifu makubwa yaliyokuwemo katika mfumo wa uongozi katika kusimamia rasilimali za umma. Mara nyingi alifanya ziara katika maeneo mbalimbali, ziara za kushtukiza na kukuta madudu ya kutisha, na mwisho wa siku yalitangazwa hadharani na yeye mwenyewe alisimama kidete kuhakikisha kila kitu kiko sawia barabara. E bwana, huu ni mwaka 2016. Hapa hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ametokea Uganda kwenye sherehe za kumwapisha Rais Museveni. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza, lakini pia alifanya ukaguzi wa kushtukiza katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. E bwana, akiwa katika uwanja huo wa ndege alibaini madudu ya kutisha. Alikuta mashine za ukaguzi hazifanyi kazi, ni rushwa, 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 rushwa tupu. E bwana, ni aibu, aibu, aibu sana. Sasa nakusihi uangalie mtumishi huyu wa Watanzania, nabii huyu aliyeletwa kwa Watanzania kwa ajili ya kuwaletea ukombozi, alivyoweza kuonesha madudu ya kutisha. Alafu mwisho wa siku uandike kwenye comment kama wewe pia unamkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli ama haumkumbuki kwa lolote. E bwana, hii ni Heka Heka, hii ni Vuta Nikuvute.
Marhaba, mjambo sana. Marhaba, mjambo. Mjambo sana. Mjambo sana. Vipi hapa mnaendeleaje? Nani mkubwa wa hapa? Wametukimbia. Vipi mnaendeleaje hapa? Mna challenge gani? Imeharibika tangu lini?
Na miezi.
Au waliharibu?
Hapana, hapana, haiharibiki.
Kusudi vitu viwe vinapita pita. Ipi inayofanya kazi? Hiyo ndio inayofanya kazi. Na mnapitishana mizigo mingi hapa. Mbona leo hakuna mtu anayepita?
Wanaopita huku ni hawa wanaobeba nyingi ndogo, na mara nyingi wanapita kule upande wa pili, kwa sababu hii sana sana inatumia kwa usafi, sababu upande wa kuingilia ni upande wa pili.
Ndio. Kwa hiyo hii inafanya kazi.
Ndio.
Sasa hebu tuiwashe. Haipo anayewasha.
Yupo.
Hebu ajaribu basi kuiwasha. Nione inavyofanya. Au na yenyewe haifanyi kazi. Iwashe tu mama nione angalau inafanya kazi. Mbona haiendi tena?
Mzigo.
Watu wasogee. Sije ukakatalia huko huko. Niambie tu mama kama inafanya kazi au haifanyi kazi. Ni mbovu. Kwa hiyo bosi wenu alikuwa ananidanganya. Imeharibika nayo tangu lini? Sogea hapa tuje uniambie. Unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Bali nafikiri nimekuja huko kwa Mungu.
Mwanamke.
Njoo niambie tu. Unaitwa nani?
Unaitwa Edmund Ivan Kabushemera.
Unaitwa
Edmund Ivan Kabushemera.
Kabushemerera.
Kabushemera.
Haya. Niambie kwa nini hii haifanyi kazi sasa? Sema tu ule ukweli.
Imeharibika na spare imeharibika.
Ndio.
Na taarifa iko kwenye uongozi.
Ndio. Kwa hiyo miezi mingapi imeharibika?
Ya miezi miwili sasa.
Miezi miwili. Na ile
Ile ya muda mrefu kidogo.
sasa rafiki yangu yuko wapi? Mama, njoo basi uniambie. Uliniambia hii inafanya kazi, hiyo ndio imeharibika.
Inafanya kazi ni mheshimiwa.
Ah, wewe zungumza tu vizuri. Tulipokuwa tukizungumza pale niliingia. Ulisema hii ndio imeharibika, vifaa vimeagizwa. Hii inafanya kazi. Situbu tu useme nimekosea, nimekudanganya.
Ndio.
Unataka tena unibishie na mimi ndio ulinidanganya, si ndio?
Hapana, sio nakubishia mheshimiwa. Inayofanya kazi ni hiyo kwa sababu Abiria wanapita upande wa huku.
Mimi nilikuwa naulizia hiyo mashine pamoja na hii, kwa sababu hapa ipo bidhaa nyingi zinapita hizi.
Labda tuende kwa upande wa wanapopitia abiria. Hapana, ni upande wa pili, sio hapa mheshimiwa.
Kwani hapa mpitishi vitu?
Hapa ni wanapita staff.
Ni arrival lounge.
Arrival, wanapita staff.
Arrival ni, kwa hiyo staff wote huwa ni arrival.
Hii ni arrival lounge. Hii ni
Staff wanapitia kule mheshimiwa.
Huyu anasema ati hapa wanapita staff tu. Mama, mbona unataka kunidanganya sana?
wanaofanya
Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Huwezi ukajiuliza tu.
ndio mheshimiwa.
Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umenidanganya kwamba hiyo ndio mbovu, hii ni nzima. Nikawambia muiwashe hiyo nzima. Hiyo nzima. Huyu amezungumza vizuri ukweli kabisa, leta na mkono. Wewe ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Umesema na hii ni mbovu kwa miezi miwili. Tukaanza tena kuzungumza, nikamwambia wewe siomba tu msamaha. Baadaye ukaniambia hii ni arrival.
Lounge.
Mara unasema hii ni ya staff tu. Kwa hiyo staff ndio mnawakagua tu. Zile ndege ndogo wanavyobeba mizigo yao inapitia wapi?
Wanapita upande wa pili mheshimiwa, wanapopitia abiria wako ndani mheshimiwa.
Na wanapofika na ndege zao.
Wanapofika
Sasa wakipita hapa, akija na meno ya tembo utayajua.
huwezi kujua.
Akitoka kwenye mbuga za wanyama kule amepakia hata mijuzi utajua.
Huwezi kujua.
Akija kule na dhahabu au na almasi akapitia hapa utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Akija hapa amepakia na ndege zake ndogo kule akaja hata na madawa ya kulevya utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Sasa si ndio ungezungumza tu ukweli. Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini nimeanzia hapa.
Ni kweli mheshimiwa, nimekosea, lakini ni taarifa nilikuwa nayo kwa sababu mimi niko terminal 2.
Kwa hiyo umekosea, umenidanganya. Kwa hiyo anayekaa hapa ni nani? Ni nani anayehusika hapa?
Manager wa terminal 1.
Jamani mnisaidie, bosi wa hapa ni nani?
Mimi ni kiongozi wa upande wa security Terminal 1,
Manager terminal 1.
Ndio.
na kuna kiongozi ambaye ni manager.
Kiongozi wenu mkubwa kabisa ni nani?
Ni manager sasa hivi yuko acting, anaitwa Mavia.
Yuko wapi?
Ndio amekuja hivi karibuni.
Kwa nini vifaa havifanyi kazi na unapitisha tu mizigo inayotoka na ndege hizi za watu ndogo ndogo zote zinapakia hapa na hapa ni arrival. Kwa hiyo wanapita na kila kitu tu. Tatizo ni nini? Niambie.
Hizi mashine ziliharibika, zilitokea muda kidogo. Kasema kwamba zitafanyiwa matengenezo.
Zimeharibika kwa muda gani? Wewe si wanasema ni mgeni.
Mimi ni mgeni na muda wa mwaka mmoja na miezi
Una muda gani? Mwaka mmoja bado ni mgeni tu. Ehe.
mwaka mmoja.
Na mimi ni mgeni basi kwa njia hiyo, kwa sababu mimi sijamaliza hata mwaka. Kwa hiyo tatizo, mizigo yote inayokuja huwa ikaguliwe hapa. Ina muda gani imeharibika?
Sijafahamu sana muda
Ulipokuja wewe ilikuwa haifanyi kazi.
Nimekuja ifanye kazi nikaambiwa
Kwa hiyo ulipokuja hapa mwaka mzima na kitu ilikuwa haifanyi kazi.
mimi nilikuwa terminal 2, nimekuja terminal 1
Umesema hapo na mwaka mmoja na miezi mingapi?
miezi kwa terminal 1.
Mwaka mmoja na miezi.
Kwa terminal 1 ni kipindi hiki, ila terminal 2 ni mwaka mmoja
Hapa una muda gani?
na miezi 4, 3.
Miezi mitatu minne. Tangu uje hapa hizi mashine hazijawahi kufanya kazi.
Hazijawahi.
Hazijawahi. Kwa hiyo uliniambia ile mashine ina miezi miwili, kumbe tangu huyu aje bosi wako miezi minne mashine haijafanya kazi na hii haijafanya kazi. Mliripoti kwa nani sasa wewe kama bosi?
Mimi nilipokagua nilimchukua in charge ya security ambaye ni Mr. Kabushemera, akaniandikia ripoti kwa sababu ni chief security.
Ndio. Ndio.
Wakatolea taarifa wakasema kwamba hizi zitatengenezwa kwa mkurugenzi
Mkatoa taarifa kwa nani wewe? Nani mkurugenzi?
Mr. Mwegasha.
Wegasha ndio nani? Madafa.
Ni mkurugenzi wa airport.
Wewe si ndio husika na haya au wewe husika? Wewe husika. Ni nani anayehusika sasa? Ni polisi au watu gani wanaohusika? Niambie tu.
Ni manager wa usalama ndio, na yeye ni Mr.
Ambaye ni nani?
anaitwa Mr. Ngarapi. Tuko chini yake, mimi kama in charge wa Terminal 1.
Kwa hiyo meneja usalama wala hajali hivi vifaa havifanyi kazi kwa miezi minne na kitu, wanapitisha tu mizigo ya kila aina, madawa ya kulevya, taka zote zinapita tu, nobody is responsible.
Ana taarifa ya uharibifu huu na
Ana taarifa yeye.
Au ziliharibiwa hizi mashine kwa makusudi?
Kwa jinsi ninavyoelewa mheshimiwa, ni kwamba mizigo yote inayokuja kwa sababu inakuwa imepitia kwenye security kwenye viwanja vingine, inapita kama kawaida, kunakuwa na customs.
Ndio. Una uhakika gani kwenye viwanja vingine kama security zinafanya kazi, ikiwa hii security ya hapa Dar es Salaam haifanyi kazi? Una uhakika gani uwanja wa Geita unafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Katavi vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Biharamulo vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Bukoba vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Musoma vinafanya kazi? Una uhakika gani viwanja vya Manyara vinafanya kazi, ikiwa hapa Dar es Salaam makao makuu havifanyi kazi?
Hilo siwezi nikalijibia kwa sababu ndio mfumo uliopo kwamba hapa kwa ujumla hizi mashine.
Wewe ndio manager?
Ndio mheshimiwa.
Wewe ndio mkurugenzi? Kwa nini vifaa hivi, unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Paulo Regasha.
Kwa nini vifaa hivi maraba?
Shikamoo mheshimiwa.
Kwa nini vifaa hivi vyote havifanyi kazi?
Mheshimiwa, ile mashine pale haifanyi kazi, ililetwa tu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kwa hiyo hapa imehifadhiwa.
Hapo tumehifadhiwa, tunajenga store mahali pa kuiweka. Mashine ambayo ilikuwa inafanya kazi ni hapa X-ray machine ya astrophysics, lakini kwa bahati mbaya imeharibika spare. Kwa hiyo mkandarasi
Imeharibika lini?
ina karibu wiki 2.
Unajua bwana, si wewe ukuwa hapa.
Ndio.
Information nilizopewa hapo ukianza kunidanganya nitachukia.
Samehe, samehe
Sasa naomba ujitahidi uwe mkweli. Nataka ueleze ukweli. Unajua ukweli ni mzuri sana.
mheshimiwa.
Haya, eleza sasa ukweli. Usije ukaniambia hii imeharibika kwa wiki 2. Otherwise nitajua umefanya kwa makusudi, nitamwambia kamishna kushika kakulaze lock up. Sema ukweli. Ukizungumza ukweli kuna ubaya gani?
Mheshimiwa, mashine hii imeharibika
Ina miezi mingapi imeharibika?
haina miezi, inaweza kuwa kati ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja, kwa sababu taarifa ndio imeletewa and then
Umeletewa lini wewe taarifa?
takriban mwezi mmoja wameleta kusema kwamba inapata,
Kwa hiyo kama umeletewa taarifa mwezi mmoja kwamba imeharibika, maana yake imeharibika wiki 2.
ilikuwa ina hit ina ikipata.
Ni kipi? Don't mention of heat and cooling, wala hii haikusaidii.
Ndio.
Wewe nieleze hii mashine imeharibika lini? Ukianza kuzungumza heating and so on, ikisha heat maana yake zimeharibika. Maana yake integrated circuit zake zimeharibika.
Mheshimiwa,
Sasa unataka kuniambia nini?
tuseme mwezi mmoja, lakini baada ya kupata taarifa nilichukua hatua nikawasiliana na anayezitengeneza kwa sababu zilikuwa na warranty.
Sasa labda nikuulize tu ni short, najua utajitahidi kunidanganya. Hawa wanaokuja wa ndege ndogo ndogo hapa si ni arrival, mizigo yao mnaipimia wapi?
Ndio. Wanaokuja na arrival,
Na wewe si ndio in charge wa security?
hapana. Mimi ni mkurugenzi wa kiwanja.
Sasa kama ni mkurugenzi wa viwanja, kwa nini hata hawa arrival wasingekuwa wanapita hivi wanapelekwa kwenye mashine zinazofanya kazi?
Hapa tuna screen wanao depart pamoja na mizigo yao yote, lakini
Jamani, hapa ni arrival.
arrival huwa kuna customs ambao tumeweka hapa kwa sababu mizigo ya domestic mara nyingi huwa hatuikagui.
Jamani, haya bana. Ndugu zangu, najua mmeshaona nchi yetu inavyochezewa ni maajabu. Sasa sijui nimwagize nani hapa? Nani wa kushughulikia hapa? Mko wakurugenzi hapa, wewe kamishna wa polisi, mkurugenzi wa usalama, Madafa njoo hapa. Shughulikieni, muhakikishe hizi mashine zinafanya kazi na mchukue hatua. Inawezekana ni sabotage ya makusudi. Haiwezekani vifaa hivi vikaharibika kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu nobody is concerned. Hii ndio arrival, kila kitu kinaingia hapa. Meno ya tembo yanapitia kwenye viwanja. Hawa wanaokuja na ndege ndogo ndogo sio waaminifu. Msifikiri ni waaminifu sana, wanaipenda hii nchi. Mtu anaweza akalendi mahali popote kwenye air strip, akachukua mizigo yake akaingia, akaja akapita hapa, anajua hapa there is nothing happening. Sisi Watanzania jamani, tuna mapito, tuna dhambi gani? Wewe ulikuwa unafahamu idara ya usalama,
Nilikuwa nafahamu mheshimiwa.
mlichukua hatua gani?
Sisi tuna ripoti mheshimiwa. Sio kwamba kwenye authority
Mmesharipoti kwa nani? Na wakafanyaje hiyo authority mliporipoti kwamba viwanja hivi havifanyi kazi?
kwa taratibu naomba nisiueleze hapa, nitakueleza wakati hapa mahali
Labda nikuulize mkurugenzi, kwa hiyo vifaa vitaanza kufanya kazi lini?
Mheshimiwa, vifaa vyetu vyote ukiacha hii ambayo kwa kweli imepata hitilafu, spare yake hii ni meki ya Marekani. Kwa hiyo anayeshughulikia tume
Hata ingekuwa meki ya Chato, mimi I don't care. Mimi ninachotaka ifanye kazi.
ndio.
Kwani kuwa meki ya Marekani au ya Uingereza?
Naomba nipe wiki moja mheshimiwa.
Sasa hii mizigo itakayokuwa inaingia kwa wiki moja mtakuwa mnaichekia wapi?
Mheshimiwa, kwa utaratibu tulionao hapa mara nyingi huwa hatukagui arriving bags hata kwa terminal 2 na kwa terminal 1 hapa.
Kwa nini mkagui? Kwa hiyo mizigo inayoingia humu huwa muikagui, ni NFO. Kwa hiyo mtu nikiamua nikaja na madawa yangu ya kulevya, nikaja na dhahabu zangu na almasi zangu na meno ya tembo, kwa kupitia hizi ndege ndogo ndogo napita tu.
Mheshimiwa, ndio ulikuwa utaratibu, lakini kwa kauli yako tutaongea na usalama wa usafiri wa anga tubadilishe taratibu na kanuni zilizopo, tunakagua mizigo yote. Huwa mara nyingi tunafanya hivyo pale ambapo labda kuna haja ya kufanya hivyo, lakini kwa kawaida mizigo inayoingia nchini kwa kupitia domestic mara nyingi huwa haikaguliwi, lakini inayokagua ni ile inatoka international ambayo watu wa custom huwa wanapanda kisheria mheshimiwa.
Mimi ninauliza mtu, nina ndege yangu ndogo, nimetoka Katavi, nimeua tembo zangu na meno ya tembo, kwa hiyo hapa naweza nikateremka tu nikaingia nayo.
Katavi, kabla hujapanda ndege unakagua mzigo wako.
Unajuaje kama na yenyewe haifanyi kazi kama hii? Kwa sababu inaweza ikawa ni syndicate kule hamka, unajuaje? Don't commit yourself. Are you sure? Kama zako hapa hazifanyi kazi, unajuaje za Katavi zinafanya kazi?
Kama mashine haifanyi kazi wakati wa kuondoka kwenye kipindi ambacho kinaondoka, kwa kuna utaratibu wa kukagua physical.
Ndio maana nakuuliza kwa nini hawa wa arrival msiwe mnatumia hiyo mashine ya kuondoka, itakataa.
Itafanya kazi mheshimiwa.
Sasa hawa arrival unawapitisha kwenye mashine ile ya kuondoka, unawakagua kwanza.
Sawa.
Huwezi ukafanya hilo.
Inawezekana.
Wewe umejitahidi kumdanganya dada yako, haya amenidanganya, anasema inafanya kazi, nikasema iwashe kufanya kazi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya ziara ya kushitukiza katika kitengo cha ukaguzi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, sehemu ya abiria wanaowasili. Rais Magufuli ameagiza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kushirikiana na vyombo vya dola kuchukua hatua mara moja dhidi ya dosari zilizobainika.